Gabriela Wekesa, unaamini Yahshua Masihi ndiyo mwana wa Elohim? Kama umeamini, nami ninakubatiza katika jina la Yahshua.
Ukitaka ufalme wa Zayuni na uzaliwe tena.
Elohim Baba mwenye enzi, nakuja mbele zako kwa sababu ya huyu mtumishi wako. Baba yetu, twajua ni kazi kubwa imefanyika ili akawa na hali ya imani. Tuomba mkono wako ukawe pamoja na yeye, wampiganie katika vita zake, na tutakapoona akirithi ufalme pamoja na watakatifu, tutalihimidi jina lako kwa jina la Yahshua. Naomba tujue ya kwamba tutakuwa na yeye katika safari hadi Bwana yetu Masihi atakapofunuliwa. Hebu Baba, mlishe chakula cha kiroho ambacho kitamfaidi ili awe hodari katika safari. Katika jina la Yahshua tuomba na kuamini.
Amen. Na kwa sababu pahali ya kuchenjia ni pale, nafikiri si wamalize waende pamoja. Baba Wambui.
Anaweza pelekwa na mtu ndio wasingojeane.
Au haya basi.
Sasa wakingoja tena watangojana huko.
Haya, ni nani alikuwa huku? Shiro alikuwa huku.
Ukitaka ufalme wa Zayuni na uzaliwe tena.
Mama Sonia. Shiro anajua mahali ataenda.
Nikufa pia kufufuka pamoja na Mwokozi. Tubu dhambi zako leo usikiri, uzaliwe ndani ya maji mengi, nazo dhambi zako utasamehewa, upate Roho Mtakatifu. Tubu dhambi zako leo usikiri, ubatizwe ndani ya maji mengi, nazo dhambi zako utasamehewa, upate Roho Mtakatifu.
Mary Salome Wanjiru Gathura, unaamini Yahshua Masihi ndiye mwana wa Elohim? Kama unaamini, nami nakubatiza katika jina la Yahshua.
Ukitaka ufalme wa Zayuni na uzaliwe tena.
Elohim Baba mwenye enzi, nakuja mbele zako kwa sababu ya huyu mtumishi wako. Elohim, twaomba ukawe pamoja naye, kampa Roho Mtakatifu ili amuongoze katika safari. Hebu Baba akawa msaada katika nyumba yako, afanye kazi yote njema, na ili Masihi atakapofunuliwa aurithi ufalme pamoja na Yahshua. Amini ya kwamba utamfanya hodari na utampigania katika vita za imani, na atakapourithi ufalme tutashangilia pamoja na yeye kwa jina ya Yahshua.
Amen.
Naomba tukijua ya kwamba u pamoja na yeye mpaka mwisho wa safari. Katika jina la Yahshua Masihi tuomba na kuamini.
Amen.
Yesu naye akamwambia Nikodemo, kamwe haiwezekani kupata uzima wa milele ila uzaliwe tena. Yesu naye akamwambia Nikodemo, kamwe haiwezekani kupata ufalme wa mbinguni ila uzaliwe tena. Tubu dhambi zako leo usikiri, ubatizwe ndani ya maji mengi, nazo dhambi zako utasamehewa, upate Roho Mtakatifu. Tubu dhambi zako leo usikiri, Ubatizwe ndani ya maji mengi, nazo dhambi zako utasamehewa, upate Roho Mtakatifu. Kuzaliwa sio kupewa jina, ni kunyunyiziwa maji, ni kufa pia kufufuka pamoja na Mwokozi. Kubatizwa sio kupewa jina, si kunyunyiziwa maji, ni kufa pia kufufuka pamoja na Mwokozi. Tubu dhambi zako leo uzikiri, ubatizwe ndani ya maji mengi, nazo dhambi zako utasamehewa, upate Roho Mtakatifu. Tubu dhambi zako leo uzikiri, ubatizwe ndani ya maji mengi, nazo dhambi zako utasamehewa, upate Roho Mtakatifu.
Gladys Wambui, unaamini Yahshua Masihi ndiyo mwana wa Elohim? Kama unaamini nami nakubatiza katika jina la Yahshua.
Amezaliwa tena, amezaliwa tena, alitoa amri. Ukitaka ufalme wa Sayuni, uzaliwe tena.
Elohim, tunakushukuru kwa wakati huu, sababu Baba yetu ni kazi njema umefanya kumkuta huyu dada katika Yahshua. Najua ya kwamba Baba umwema, una nguvu, una uwezo. Ombea huyu dada Roho Mtakatifu akamuongoze katika safari ili awe hodari na awe mshindi katika safari ya imani. Najua ya kwamba Baba ambao umeongoza hakuna awezaye kuwashinda vita. Naomba ukamuongoze katika safari ili aishi katika imani, na Baba ukitenda hayo, sifa na shukrani tutakurudia kwa jina la Yahshua. Amini ya kwamba atakuwa msaada kwa nyumba yako, na ili kuwe na mazao mengi ambayo yatakufurahisha. Katika jina la Yahshua Masihi tuomba na kuamini.
Furaha, furaha siku ya ubatizo. Furaha, furaha siku ya ubatizo. Furaha, siku ya ubatizo.
Ika guoko.
Furaha, furaha siku ya ubatizo. Furaha, siku ya ubatizo. Chini ya ushindi wa leo. Furaha, furaha siku ya ubatizo.
Si mnataka kusikia atasema nini? Ananiongelesha mimi pole pole.
Anakuwaga hivi.
Leo ataongea. Si anaamini Masihi?
Weka volume.
Faith Cheptoo. Haya. Faith Cheptoo, unamwamini Yahshua Masihi ndiye mwana wa Elohim?
Kama unamwamini nami nakubatiza katika jina la Yeshua.
Amen. Amen.
Ukitaka ufalme wa Sayuni na uzaliwe tena.
Haya.
Elohim, Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, tuna furaha siku ya leo kwa sababu ya huyu dada amesaliwa katika nyumba yako. Tunajua ya kwamba Baba u mwema na una fikira njema juu ya maisha yake. Tunamwombea baraka kutoka kwako, ukampa Roho Mtakatifu amuongoze katika safari, na tunajua kati ya mambo yote Baba utasimama na yeye na utamfanya hodari katika imani.
Amen.
Najua ya kwamba Baba, hii dunia ina mambo mengi, tunaomba ukamshindanie, ukamfanye hodari katika imani na katika safari ukajibu maombi yake, na ukifanya hayo sifa na tukufu zitakurudia. Naomba akawa msaada katika nyumba yako, awe na mazao mengi, awe na upendo na baraka kutoka kwako, na ukifanya haya yote sifa na utukufu zitakurudia. Naomba tukijua ya kwamba u mwema na una nguvu na utukufu, utamfanyia hayo ili neno lako lizidi kuhimidiwa. Katika jina la Yeshua tuomba na kuamini.
Amen.
Kuna mwingine?
Hapana, wamekuja. Au labda kuna unaweza kupata mwingine. Simuimbe, eh?
Enyi wote pigeni makofi, na sauti za shangwe, ewe nafsi yangu sifu Bwana,
Haya, tuombe.
Haya.
mwenye nguvu na rehema nyingi. Enyi wote pigeni makofi.
Basi, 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 basi. Basi.
Haya, wacha tuombe ili nao wajitayarishe warudi. Elohim, tunakushukuru kwa sababu ya hii dhabihu umefanya liwe nzuri. Tunahimidi jina lako kwa sababu tunajua ya kwamba isipokuwa ni nguvu zako Baba hatungeliweza kulifanya. Tunakuomba katika mambo yote ambayo tunafanya uwe pamoja nasi ili tutakapoona mwisho wa hii dhabihu tutakurudishia shukurani katika jina la Yeshua.
Amen.
Najua ya kwamba uko pamoja nasi hadi wakati tutakapomalizia. Ni katika jina la Yeshua tuomba na kuamini.
Amen.
Enyi wote pigeni makofi. Kelele na sauti za shangwe, ewe nafsi yangu sifu Bwana, mwenye nguvu na rehema nyingi.
Oh, meupe meupe.
Enyi wote pigeni makofi. Kelele na sauti za shangwe, ewe nafsi yangu sifu Bwana, mwenye nguvu na rehema nyingi. Haleluya, msifuni Bwana. Katika patakatifu pake, katika anga la uweza wake, na kwa matendo yake makuu. Haleluya, msifuni Bwana. Katika patakatifu pake, katika anga la uweza wake, na kwa matendo yake makuu. Waimbe kwa sauti kuu, ndani na pia vinandani, sifa kuu za Yeshua na zile. Haleluya, washangilie. Waimbe kwa sauti kuu, vinandani na pia vinandani, sifa kuu za Yeshua zile. Haleluya, msifuni Bwana. Katika patakatifu pake, katika anga la uweza wake, na kwa matendo yake makuu. Haleluya, msifuni Bwana. Katika Katika patakatifu pake, katika na uwezo wake, na kwa matendo yake makuu. Elohim wa moyo, tũiga muoyo, kũu igũrũ na gũkũ thĩ gũtirĩ ũngĩtũkĩra ngatho nĩ ciake. Elohim wa moyo, tũiga muoyo, kũu igũrũ na gũkũ thĩ gũtirĩ ũngĩtũkĩra ngatho nĩ ciake. Atũhe mĩromo tũmũinĩre, rĩu twĩna mĩromo tũmũgooce. Ũthamaki-inĩ wake ithuĩ no tũkaina. Mũthamaki akĩmaka ona marĩona, amenya nĩ mũrũ wa baba arĩ. Akĩgathĩrĩria Danieli. Mũthamaki akĩmaka ona marĩona, amenya nĩ mũrũ wa baba arĩ. Akĩgathĩrĩria Danieli. Atũhe mĩromo tũmũinĩre, rĩu twĩna mĩromo tũmũgooce. Ũthamaki-inĩ wake ithuĩ no tũkaina. Athuri na njamba inya irĩ muoyo, makaiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ ena riri. Atũhe mĩromo tũmũinĩre, rĩu twĩna mĩromo tũmũgooce. Ũthamaki-inĩ wake ithuĩ no tũkaina. Ena gĩkeno kĩnene ngoro-inĩ, ahũndũra ithandũkũ rĩa maathani, ikaria tirwo thata nĩ kũina. Atũhe mĩromo tũmũinĩre, rĩu twĩna mĩromo tũmũgooce. Ũthamaki-inĩ wake ithuĩ no tũkaina. Tũgĩtũnga Mesia yũka, Mesia oka gĩtanaga, coro baba ũkĩhuhagwo, tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Mesia, tũinainanagia cia mũgeka. Atũndũre tũhũndũke, tũikũrũkanie na Mesia, tũkĩinaga nginya Zayuni.
Tũkamenya atĩ Ithe witũ nĩ mwega, arĩa mwĩtigĩri gũtirĩ kĩndũ kĩega magaga. Nĩtũmũinĩrei na inanda ciothe iria mambi wega, tũgĩkenũkaga ũkenũka tũrĩ mbere yake. Nĩtũmũinĩrei na inanda ciothe iria mambi wega, tũgĩkenũkaga ũkenũka tũrĩ mbere yake.
Haya, karibieni, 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 tumalizie pamoja, tukianza pamoja. Karibieni, karibieni. Hamjambo tena. Bibi harusi jambo. Leo tuna furaha kuu sababu ya kuna watoto. Umekubali? Nyinyi ni watoto. Toka leo nyinyi ni watoto wa Masihi. Na Petro aliambiwa, Petro unanipenda mara ya kwanza hadi mara ya tatu. Na yote aliambiwa, pea lisha kondoo wangu, lisha kondoo wangu, lisha kondoo. Sasa siku ya leo mrasmi nyinyi mkondoo. Sasa nyinyi rasmi mkondoo ya nani, wa nani?
Masihi.
Wa Masihi. Unajua wakati mwingine watu wa dunia wakisikia tunasema sisi ni kondoo, wanaona kama tuko na, lakini Masihi anasema kondoo ataziweka mkono wa kulia, mbuzi pande ya nini?
Yote.
Kushoto. Kwa sababu tukiitwa kondoo wa Masihi tunafaa kufurahi na kushangilia venye mmeshangilia siku ya leo. Tumeshangilia sana na tunaombea ushindi katika safari, na ningetaka kusoma andiko ya kuwaonyesha lile jambo limefanyika siku ya leo. Kuna kitabu cha kumbukumbu kitafunuliwa, hata hao watajwa katika kitabu cha Psalms 87. Somewe kwanza 4 hadi 5 hadi 6. Wasomi wa Kiswahili, wasomi wa Kiswahili wako wapi?
Nimesema Psalms 8.
Psalms 87 4 hadi 7. Soma hadi 7.
Hivyo nitataja Rahabu na Babeli miongoni mwao.
Mnasikia?
Ni hapo ama?
Hebu kuja hapa unautoe sauti. Huyu na mimi nani anafaa kutoa sauti? Si ni yeye? Soma.
Ni Zaburi 87 verse 4 to 6. Nitataja Rahabu na Babeli miongoni mwao wanaonijua. Tazama, Filisti na Tiro na Kushi, huyu alizaliwa humo. Naam, mstaarabu Sayuni inasemwa, huyu na huyu alizaliwa humo, na yeye aliye juu atafanya imara. Bwana atahesabu aandikapo mataifa, huyu alizaliwa humo.
Ati hawa wamekuwa mmoja wa kusema huyu amesaliwa wapi?
Humu.
Umesaliwa katika Zayuni, kwa sababu mafundisho tunayosema ni kutoka Zayuni, imetuhimiza tubatize watu venye Masihi alituachia kielelezo. Kwa hivyo wakati wa ufalme nyinyi mtatajwa wamesaliwa upya na majina yao yatakuwa yanakikumbukwa.
Mumo.
Hebu soma haya 7.
Inasoma waimbao na wachezao na waseme, visima vyangu vyote vimo mwako.
Ati hawa sasa watakuwa waibaji, watakuwa wakisema nini?
Zima.
Visima vyangu vyote vimo.
Sijui kama ni huyu anasoma kwa pole pole. Nani wako na umekula
Si akuja hapa karibu. Akuja hapa karibu.
Kama Baba Ian, Baba Ian.
sauti.
Mstari wa 7 inasoma
Kuja hapa karibu, hawasikii.
Sema venye watakuwa wakifanya. Unajua sasa Masihi hatuiti hivyo na kutuachilia hivyo. Kuna ile jambo anasema, hebu soma.
waimbao na wachezao na waseme, visima vyangu vyote vimo mwako.
Hebu tuseme hivyo.
Vizima vyangu mwako. Vizima
Visima vyangu vyote vimo kwako.
Visima. Unajua mko Kiambu? Haya, zote ziko kwa nani?
kwako.
Kwako.
Kwa Elohim. Kwa hivyo hakuna pahali pengine pa kutafuta msaada. Ni kwa nani? Tuko pamoja?
Ndio.
Msaada wenyu hakuna pahali pengine mtaupata isipokuwa kwa Masihi.
Kwa Masihi.
Masihi mwenyewe ndio amewaita. Unapopata shida ujue msaada wako uko katika Masihi.
Masihi.
Haya, nikimalizia tunataka kusoma katika Wagalatia 3:27. Inasoma nini?
Mstari wa 27 inasoma maana nyinyi nyote mlibatizwa katika Masihi, mmevaa Masihi.
Ati maana sisi sote tumebatizwa katika Masihi, tumemfaa nani?
Masihi.
Kutoka siku ya leo hawa wamemfalia nani?
Masihi.
Masihi. Sasa tunatangaza ya kwamba kutoka siku ya leo hawa wamemfalia Masihi. Ukimuona unaona Masihi ndani ya, na nyinyi mkiona hawa mnaona Masihi.
Yake.
Na mwenye hajamfaa Masihi tunaomba amfae nani?
Masihi.
Ako hapa. Ako hapa, si ndio? Umfae Masihi ili vita zako. Unajua wakati mwingine, hebu imagine uko na bunduki, unaambia shetani utamshoot. Shetani anajua ndani yake hiyo bunduki yako haina risasi. Atakwambia hebu ni shoot. Uone. Kwa hivyo ukikaa bila ubatizo ni kama kuambia shetani kuja tupigane, na anajua wazi hakuna risasi, hauna makali ya kumjeruhi. Kwa hivyo ni vizuri ambao hawajamwamini watie silaha zao ile kitu inahitajika ili wapigane vita za imani, si ndio?
Imani.
Sasa hawa tutawapokea katika imani na tuwasalimu kwa mkono wa kulia tukiwaambia karibuni. Na sisi zote venye niliwaambia wakati huo mwingine, ati hawa ni watoto, tuwasaidie kwa kila kitu wanahitaji. Siku ya leo mtu akipata mtoto, zile chakula zinaangaliwa kwa nasema kwa nini?
Umakini.
Kwa makini. Unaangalia hicho chakula, ukiona ule mtoto analisha, mtu analisha mtoto wako, akienda kupea mtoto wa miezi 6 chakula kama hajapitishia kwa kichungi, unamwambia hebu acha kwanza. Kwa nini usimwambie mpee hivyo? Itamnyonga. Sasa hawa tujue ile kitu wanafaa kupewa na kile kitu hawafai kupe. Unajua kuna wakati mwingine watu walifanya jokes, wakaambia watu wa siku ya leo wanapeaga watoto vitu nyingi mara moja. Wakifanya jokes mmoja akasema wangu niliwamwanzia na chakula gumu mara moja. Sasa hizo ni jokes mbaya. Hawa ni watu wa kupewa chakula kidogo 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 kidogo, na wanapoelezewa mambo ya imani kwa upole watazidi kufurahia imani. Tusiwafanye wachukie imani, wapelekwe pole pole.
Imani.
Kama wewe unajua kuhubiri chakula ngumu, ukifika kwao kwanza unawapea, hata wewe hukuanza na hizo ngumu, ulianzia huko chini. Ni venye tu umejua zile ngumu. Ukiona watu wenye wanajua zile wanakula rahisi, unauliza sasa huyu atashiba saa ngapi? Hata wewe ulianza na hizo nyepesi, na ndizo zinatengeneza system ya mwili.
Nyepesi.
Mwili uanze kuchukua chakula ngumu ngumu ngumu, na kwa mwisho wawe manabii, si ndio? Wawe watu wa kusaidia katika kusanyiko. Lile jambo kanisa halina litapata kwa sababu ya venye tutalea hawa. Kwa hivyo ni hilo jambo tu ningetaka kuwapea, nikiwaambia ya kwamba hawa tunawafurahia sana. Lile jambo lote tumesoma, wakihitaji msaada, visima zao ni zinasema nini?
Bizima.
Visima za
Visima zao zikatika Bwana.
Bwana
Kwa hivyo ningesema ya kwamba tusome wa Galatia 2 mstari wa 9 tusikie venye inasema.
2 mstari wa 9 inasoma tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara.
Haya, siku ya leo hapa hakuna Petro, si ndio? Kuna Petro? Unajua kuna watu wanasema inataja kuhusu Petro, lakini lengo pale ni kumpa mtu mkono wa nini?
Kulia.
Wa kuume. Hebu tusikizane hapo vizuri. Wa ushirika, mkono wa ushirika. Umsalimu, mwambie karibu katika Bwana. Huo mkono wako umebeba baraka, umebeba mambo yote mazuri. Unajua hata watoto wengi hawakuwa wawe watoto wenye hawana baraka, ni venye tu wazazi walinena mambo mabaya kwa wazaka.
kwao.
Wewe ni kama ng'ombe. Huyo mtoto akikua anasikia akiwa nini? Sasa anaanza kuwa maisha yake inaanza kurudi chini. Lakini ukiambia mtu utakuwa mshindi, anachukua ile ushindi kwa imani na safari yake inakuwa rahisi. Kwa hivyo huo mkono ni wa kuonyesha mtu atakuwa hodari. Hebu Hesabu 6:22 tuone venye tutawaambia.
Kisha Bwana akanena na Musa kumwambia, nena na Haruni wanawe umwambie, hivi ndivyo watakavyobariki wana wa Israeli. Utawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda, Bwana akuangazie nuru.
Hebu hawa ndio watasema, kuja msikize venye anasema. Akimaliza mnasema haya.
Bwana akubarikie.
Hebu anza mwanzo. Nena.
Nena na Haruni na wanawe uambie, hivi ndivyo utakaobariki wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda, Bwana akuangazie nuru wa uso wake na kukufadhili, Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitabarikia.
Amen. Tunasikia venye tutaambia wabariki, wabarikiwe.
Na wale wanasalimia hawa wamebatizwa ni wale wamebatizwa katika kanisa la Mount Zion nini? Church of nini?
God.
For now, unajua kuna wakati imani inaleta mambo mazito sana, lakini tunaipokea vile ili Baba yetu apewe sifa.
Ilivyo. Haya, wenye wamebatizwa wasalimie ili tuombe, tumalizie na maombi.
Na si ati ni lazima sisi wote hata tunaweza kunena mpaka hapa alafu tujue kwa sababu ya wakati au namna gani? Si sisi wote tuko nini? Si tuko kitu kimoja? Tuwapatie hawa nafasi. Sasa nyinyi muende mbele msalimiane, alafu tumalize. Hapa mmalize.
Hapana, mimi.